Na mtazamaji, mara baada ya kuwa mechi ya kukata na shoka, fainali ya kibabe kabisa, fainali ambayo imeonyesha mwanga kwamba ligi kuu ya NBC itakuwaje, fainali ya miamba wawili wa soka nchini Tanzania, Simba Sports pamoja na Young Africans kukamilika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, lakini dakika 90 ngoma ikiwa ni draw, penalti zinakuja kuamua mchezo na Simba wanafanikiwa kuibuka kinara kwa penati 3-1, huku golikipa Ali Salim akionekana ndiyo shujaa wa mchezo, man of the match, ambaye jukumu la kuiokoa Simba ilikuwa limebaki mikononi mwake. Mara baada ya kuwa mtanange huo umekamilika, yameibuka maneno mengi sana na kila mmoja akizungumza kwa upande wa kwake, lakini kwa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi bin Kazumari, the voice of voiceless, yeye amekuja kutoa mtizamo wake na kusema kwamba Simba wameshinda na anawapa pongezi, lakini golikipa Ali Salim inabidi awe makini kwa siku zijazo, maana akikutana na waamuzi ambao wapo makini, basi zile penalti zake zote alizofanya saves zingerudiwa, yani kwa sababu walikuwa hazingatii masuala ya kukaa kwenye mstari wakati penalti inakuwa inapiga. Kifupi ni kwamba kuna sheria alikuwa anazikiuka kwenye penalti. Kupitia kurasa kwa Instagram, Jemedari Saidi anasema kwamba hongera Simba Sports, hongera Ali Salim, lakini nawapongeza Simba Sports kwa kutwaa ngao ya jamii. Nampongeza kijana wangu Ali Salim kwa kuzuia penati 3, ni ushujaa mkubwa zaidi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla ya mpira haujapigwa na kumuibia mpigaji na mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndo mwenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka kabla mpira kupigwa. Ukiangalia penati zote, Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla mpira haujapigwa, hata ile moja aliyofungwa pia ni vile mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu hii ambayo leo imemsaidia kwa kutokuwa na waamuzi la makini pia. Lakini nampa tahadhari, mbinu hii siku hizi ni haramu, na ikitokea ukaokoa basi penati inarudiwa. Hivyo leo penati zote tatu zingerudiwa. Ukibisha, angalia video kwa makini. Diarra anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna alivyookoa penati yake kwa kuhakikisha mguu mmoja unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa na sio kutokea mbele hatua moja. Simba furahieni leo na ngao mmebeba, ila kwenye mechi zenye waamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatokea mbele hatua moja kabla mpira kupigwa, ambayo ni kosa. I stand to be corrected, kwa maana kwamba anaruhusu watu kutoa maoni tofauti na yeye au kusahihishwa. Huo ni ujumbe wa kwake Bin Kazumari, na ndo hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba refa ndiye mwamuzi wa mwisho, bila kujalisha amezingatia sheria au amekosea sheria, lakini akiamua ameamua. Na hapo kama kuna makosa ya kiuamuzi, basi zipo kamati husika ambazo zinafaa kushughulika na hayo masuala. Wewe mtazamaji, vipi? Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwenye dabi ya Kariakoo na unatamani umpe maua yake mapema kabisa? Niandikie kwenye eneo la kutoa maoni hapo, ujumbe wako nitaupitia na mambo yatakuwa vizuri zaidi.